Nachotaka kujua kwamba wewe unaenda sehemu gani basi. Maka ushanizungusha sana. Wewe tumeenda sijui Tandale, tumetoka, tumeenda sijui kule kwa mfuga mbwa, tumetoka, tumeenda zetu Mwananyamala, tumetoka, tumerudi zetu, tumeenda zetu ndani Gongo la Mboto, tumerudi. Bado tu sema unaenda wewe bado. Nimejipitisha pitisha mpaka airport labda maeneo yale, lakini bado. Wewe wapi unaenda?
Listen, let's just go.
Leseni mimi ninayo.
When I see my destination, I'll tell you to stop, okay?
Stop.
Yes.
Stop.
Don't stop right here. I mean, when I see the place I'm going to, I'll make you stop. But right now, let's just go. Let's be going. Let's be on the way. Let's just hit the road. Let's go.
Yaani mpaka unanitoa jasho. Mimi kama ningejua kama wewe Beyonce tangu kule tulipotoka, hii bajaji wallahi usingeipanda. Kweli mimi nakwambia. Kwa sababu unaona unajipoteza poteza tu ili mradi kuna vitu fulani unavikwepa. Bajaji hii inatumia mafuta na mafuta siwezi kununua bila hela. Na hela wewe ndo shabiki. Adui nani? Wewe ndo abiria ambaye unataka kunitolea mimi nauli. Unanichanganya sana mimi. Hey!
Hey, where you going to? Hello? Just come back. Where you leaving me?
Eh bwana Bloya.
Seriously, I'm
Samahani kidogo. Unajua nini? Mimi kuna shughuli fulani hivi nazifanya fanya masuala mazima ya bajaji haya, alafu unaona bajaji yangu ile pale. Sasa kuna vitu fulani navifuatilia TRA kule. Kuna sehemu za kujaza jaza. Sasa kuna sehemu moja vimeachwa wazi kidogo, natakiwa pale nijaze hela. Lakini hela sasa natakiwa nijaze kwa kizungu. Yaani nikijaza hiyo tu basi kuna masuala mazima ya mkopo mkopo naweza nikapata.
Kwa shule haijaenda kama mimi, si ndio?
Ah, mimi shule nimesoma. Mimi nimesoma sana kindergarten.
Mani.
Butua butua sana. Mimi mpaka Mlimani City wananijua.
Sasa kama umesoma kwa unataka kuniletea utapeli au vipi? Vipi?
Sio kama nakutapeli. Mimi Kiingereza kuna kipindi fulani niliumwa malaria. Sawa bana. Nilikuwa najua vizuri. Baada ya kuumwa ile malaria imenipiga kinoma noma, imenipiga kisawasawa. Sasa nikawa natapika natapika nikajikuta mpaka Kiingereza venye navyo kana nimevitapika nimevitapika. Yaani hapa imebaki tu okay na nani na ya. Na okay yenyewe mara nyingi naonaga kwenye ndala na mafuta. Mafuta ya kupikia. Ndio hivyo unavyoona. Ndio maana nakumbuka.
Okay. Mane, mane.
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 Yaani hela kwa Kiingereza mane.
Mane, hela, hela, mane, mane.
Mane. Mane. Shukrani.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini tena mliwa kuku? Bye. Mane.
Money, money. No, listen. Money for what? You haven't taken me to the place I'm supposed to reach. We don't even know where we're heading to. We are not even in the middle of the journey. You reach me first, okay? To my destination.
Bajaji mane.
Drive, go.
Mane.
Now go.
Eh bwana, mane.
I'm telling you to go. You're telling me money, money for what? Money free. There's no money for free.
For bajaji.
No. I don't get you.
Bajaji mane.
I want you to drive. I'll give you money when I reach, okay?
Bajaji mane.
Turn around.
Mama.
Step on the gear. Drive this thing.
Mama wewe umesoma wapi?
Now listen.
Nakuuliza vizuri, wewe umesoma wapi?
I want you to drive this thing. Get me the hell away from here.
Sasa hey.
Get me out of here. I need to go somewhere where I want to live.
Hivi wewe kuna ada yoyote umenitolea mimi kunisomesha hicho unachokiongea hapa?
Let's go. Hello? Do I know you from anywhere?
Ah, chaka chaka dondo, kumbe ni wewe tapeli mkubwa, umefanya mimi maisha yangu kuwa chini kabisa. Wewe na kudai hela yangu ya bajaji.
Sorry? Excuse me with the pointing. I am repeating my question.
Hey, yeah.
Do I know you from anywhere?
Kwa miaka miwili iliyopita mpaka sasa hivi naamini Kiswahili utakuwa unakijua vizuri, kwa sababu wewe hata muonekano wako umebadilika na mimi kidogo nimebadilika na kitambi changu hichi namna gani, lakini sio kitambi kwamba eti nina raha zangu, matatizo mimi mapupu na mabandama haya. Kwa hiyo hapa nachokiomba mama yangu, tumekutana leo afadhali hela yangu ya bajaji. Kuna siku ulipanda kwenye bajaji yangu ukashindwa kutoa hela kwa sababu tumeshindwana tu vilugha. Sasa naomba ongea Kiswahili tumalizane.
Mister, do I know you? Have you seen me from anywhere?
Mimi nakudai wewe, ulikuja ukapanda bajaji yangu. Bajaji wewe hujui ile drr, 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 drr. Ulipanda kwenye bajaji yangu alafu wewe ukakataa kutoa hela yangu, mimi nikakupeleka sehemu nyingine.
Okay. Bajaji, what? I do not need a bajaji. I never called for a bajaji.
Naomba hela yangu ya bajaji.
Wait a minute. You just bumped into me. Try to push me, try to pull me, trying to communicate with me.
Bom.
If you can't speak English, I can't understand you. My Swahili is very poor. I'm sorry, my dear. Really?
Ina maana kipindi chote ulichokaa hapa Kiswahili unashindwa kuelewa? Wachina wanakuja na kemezi miwili wanaongea pale, mambo poa.
Sir, I I'm so sorry. I do not remember you. I do not even know you. I have never seen your face anywhere. Okay?
Ni hivi, naomba hela yangu ya bajaji. Wewe ulipanda kwenye bajaji yangu mimi, sawa? Bajaji wewe hujui bajaji. Ulipanda kwenye bajaji, mimi nikaa mbele umekaa nyuma. Tukawa tunazungumza, wewe ukajifanya unielewi. Sasa mpaka leo naendeleza Kiingereza chako manake nini? Kwani unashindwa kulipa hela?
Sir, I don't understand you. I don't know what you're saying. Please.
Mane bajaji ndo nataka mimi hapa.
Money for Bajaj. I do not have a Bajaj today. Listen, today I don't need a Bajaji. I don't need a taxi, nor a boda boda or a motorbike, whatever it is, or no dala dala. I would love to walk on foot today. So I am so sorry.
Ah.
Thank you for caring, but I did not ask.
Sasa huko ulikotaja kote hapo kwenye bajaji ndo mimi, taxi sio mimi wala bodaboda sio mimi. Mimi taxi, mimi bajaji.
Yes, I said no taxi, no bajaji, no boda boda, no dala dala, no transport. Speak English or let me go.
Ndio najua upiki English lakini kwa watu wengine unaweza kupika hata ugali. Mimi nataka hela yangu.
I said no Swahili, only English.
Dada ujue una wananchi ujue. Wewe unadai wananchi ujue.
Come again?
Wewe na Kiingereza chako sasa wewe umetoka huko kwenu huko. Mimi Mswahili, Tanzania nakudai.
Yes, this is Tanzania and you speak Swahili, but I don't know how to speak Swahili.
Tena sasa usiniambie kitu chochote, mimi nataka hela yangu. Nataka hela yangu dada. Usijifanye hujui kwa sababu unadaiwa unajifanya unajichengesha.
Why are you yelling at me? You just bumped into me on the street. Why are you yelling at me? You know, it's very funny. I should laugh actually. Why? Why are you yelling at me? Do I know you?
Sina haraka ya kuwahi, ndio maana nimesimama hapa ili unipe hela yangu.
Do I know you?
Na nakwambia wala siondoke, nataka hela yangu.
Why? What's with the fingers pointing at me? Do I know you? Are you crazy or something?
Wewe unaongea kitu gani wewe?
Trying to simplify this English for you. Come on. Listen, sir. No Swahili. No.
Dada, nitakutia mabao.
No Kiswahili. Only English.
Nakwambia nitakutia mabao kwenye hela yangu, sitaki masiala.
I do not understand. I am sorry. No Kiswahili. I only speak English. My Swahili is very poor. I'm sorry.
Ah, sikiza kama utakuja kufungwa, swali sio pua. Ni hivi.
Do you get what I'm speaking? Do you hear me? No Swahili.
Nataka pesa yangu.
No Swahili. Swahili, I only know how to say jambo and habari yako. No.
Ah, kumbe waifa wanajua eh. Sikia sasa. Na mimi Kiingereza nakijua vile vile. Unakumbuka lini ulipanda bajaji lini? Ukakaa nyuma lini? Nikakwambia nipe hela yangu lini? Ukasema hela huna lini? Kwa Kiingereza sana katuelewani, ukaondoka lini? Nikakuacha kwenye taxi lini? Unakumbuka lini?
Sorry.
Nani kaleta Kiingereza?
No bajaj today. No bajaj today.
Nani aleta Kiingereza?
Today I am walking. No bajaj. Okay? If you have a bajaj, are you a bajaj driver?
Dada, nitakutia bao. Nimekwambia nitakutia bao. Unajua kwenye kudai mimi sitaki ujinga. Nitakutia bao.
Sir.
Wewe unanipa hela yangu unipe?
Oh, no, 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 you don't get to touch me.
Unanipa hela yangu?
No, you don't get to touch me.
Touch.
Don't.
Simu ya touch inatumia muda mrefu sana.
Yes, you're touching me.
Tangu nilipoacha simu ya kidole nitatumia simu ya touch.
Why do you touch me? Do you know me? At the embassy, when you want to enter to another country, that's not your country, at the embassy, when they give you a permit and let's say a visa to stay in a country, before it's valid, they tell you to be at your best behavior.
Sifuti. Mayai haya.
So look at me, I am smiling right now.
Mayai visa hayatumiki hapa.
Smiling big time for you that I would not want to block my regulation. The fact that you just block my way when we're passing.
Nimekublock lini? Lini nimekublock?
This is a very narrow street, okay?
Lini nimekublock?
This is a very narrow street.
Wewe huyu anaongea nini huyu?
When a man and a woman in a narrow street and a man is trying to be very frisky and mad, it looks like you're trying to rob me or do something bad.
Lap.
You want to rape me?
Lap.
You want to rape me? Who are you, a rapist?
Mimi sijui kulap.
Are you a robbery? Well, I mean, a robber, you want to do robbery?
Ah, hela yangu utatoa sio mpaka nikupige roba. Hela yangu utatoa taratibu. Taratibu sio mpaka roba.
Okay, sir. Okay, let's get into conclusion. The fact that I do not understand Swahili and you can't speak English, we have no understanding.
Sasa mimi nimekwambia Kiingereza kile English zinapikwa. Nimekwambia English inapikwa. Kinachopikwa ni ubwabwa na ugali. Nachotaka mimi hapa
I am running out of patience right now.
passion.
It's very hot. The weather is not at my favor.
Hati ya nini? Hati ya nini? Ushakaa huko kwenu, ushasikia jina la Matumla? Huko kwenu ulipokaa huko, ushakusikia jina la Matumla?
Sir,
Sasa mimi ndo Matumla, nitakudunda.
Mister, or whatever it is, listen.
Wanakuja Wachina hapa wanakaa miezi miwili wanajua Kiswahili.
I am
Kuna wazungu, kuna mzungu mmoja yuko pale anaitwa Benadi, katoka zake Ulaya huko, kakaa miezi miwili pale feri, sasa hivi mvuvi kwenye maboti, anaongea Kiswahili.
China, China what? China what? I am not Chinese. I am Black American. No Chinese. I don't speak Chinese. I don't speak Swahili. Only English. I repeat, if you can't communicate with me in English, I mean, you speak English back. When I say English, you reply in English. Go away, walk away, because we are not having an understanding right now.
Kwani
This is only English zone, no Swahili.
mimi kanisimamisha nani?
Listen, speak English, no Swahili, no bajaji, no transport. I am leaving right now. Okay?
Subiri. Sasa jifahamu janja unajua Kiingereza.
What are you doing?
Tulia hapo hapo. Timo Motigitu. Sasa TI sikia. Kuna demu mmoja mimi hapa namdai hela yangu, ushaelewa vizuri. Alafu muda mrefu leo nimekutana naye kama zali tu. Sasa nataka mimi namkumbushia, anajifanya anaongea Kiingereza. Kuna siku nishakuhadisiaga. Sasa mwanangu kidogo mtamu enda South Africa umerudi. Naomba umwambie tu huyu dada kwamba mimi nataka hela yangu. Ndio. Usikie mwenzako.
No, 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 no. What is that for? You are harassing me now.
Hataki mwizi huyu.
I am going to call the police. You want me to call the police?
Timo ngoja.
Police, oh my God. I am calling the police.
Polisi ya nini? Polisi ya nini?
You just bumped into me, took almost my 30 minutes arguing with me with something I don't understand, something about a bajaj. I told you I do not need any means of transport today.
Kiingereza cha leo umezidisha mpaka mdudu kaingia jichoni.
Oh, really? Now you understand. You're even blacking your eye because you're here, police. Oh, so you understand English. You're just doing it on purpose. Police? Oh, that looks like a no. Walk away. Goodbye.
Na jinsi ulivyokuwa tapeli nimekwambia nitakutafuta unaondoka. Yaani Kiswahili changu umekisikia. Mbona yote nakwambia hapa masuala yangu ya bajaji uelewi. Lakini nimekwambia nitakutafuta unaondoka, ina maana umenisikia kwamba huyu kaniambia nitakutafuta. Sasa ili kukomoana, nipe miezi miwili naenda kukusomea English medium wewe. Lazima tutakuba bro, sikia hapa kitu moja. Kiingereza unajua baba?
Kiingereza mimi nakijua vizuri tu.
Sasa baba kuna dada umepishana naye hapo sasa hivi. Yule dada mimi namdai. Ushaelewa vizuri. Sasa kama bibi utazidi ukanipe kampani pale mwanangu, alafu mtonyo utakaotoka mimi nakuganjia kidogo na mdai 30,000.
Mimi. Ah, wewe una muda 30,000.
30,000 namdai yule pale.
Tangia lini?
Miaka miwili iliyopita sasa hivi naweza taka 300,000.
Wewe muongo.
Uongo wangu nini?
Nakwambiaje wewe muongo? Nyinyi ndo wale wale masharobaro nyinyi mnataka masista du bwana wewe bwana wewe. Mimi tangia kule nasikia unapiga piga kelele zako tu. Nyie kwa sababu mwana anakuimbisha Kiingereza hapo na ifetu unamdai. Unamdai wapi bwana wewe bwana? Si useme ukweli.
Mimi namdai ndio. Sasa kwa wewe si umesema Kiingereza unajua kwa nisaidia mimi si mara moja tu baba.
Ah. Sasa sikiliza. Ili mimi nikusaidie upate hela yako.
Hela
Na wewe kweli unataka hela yako kweli unamdai yule?
nadai mimi hapa nusu saa nzima tunalumbana.
Sasa sikiliza. Mimi najua yule pale afike mbali. Yule anakunywa juisi hapa kona, mimi namjua vizuri tu yule dada yule. Sasa sikiliza. Wewe ni gefu 50. Mimi naenda pale na miumbisha fresh na kutia 30 yako fresh.
Ile tapeli namba 1, ile tapeli namba 2. Nikupe 50,000 kwa ajili ya kwenda kunisaidia. Mimi mwenyewe nadai 30,000 pale.
Ah. Sasa wewe si mwafrika mwenzangu?
Kwanza ushakuwa na mtu mrefu wapi na mtu mfupi yupi anajua Kiingereza? Kwa sababu kumpiga mimi sishindi. Sema Kiingereza kile ndo kinamlinda.
Ah.
Sasa sina uhakika kama alikuwa ni Mswahili kweli au mtu wa mbele, kwa sababu mtu wa mbele ukimpiga na Kiingereza chake anaenda kushtaki kwenye mahakama za Kiingereza hela ndefu.
Mbele.
Sikiliza nikwambie baba, kuna vio vingi tu, kunaenda kazibua upate hela. Sio kuna mimi eti dakika moja tu sasa hivi ukanisaidia pale upate hela wewe.
Na wewe muongo ulikuwa mdai hela yule bwana wewe. Wewe umeona yule demu anapiga Kiingereza na umeifuata na mdai. Muongo wewe bwana. Na wewe umebuma umeingia choo cha kike. Nakwambia kabisa. Waangalie.
Yaani umenikaripia yani.
Kiingereza.
Tatizo langu lakini unanikaripia.
Ah, nenda bwana.
Hao ndio wanaimbwaga. Mtoto wa kiume utabua sikio, ndio hao. Wanakuwa na maneno mengi, wana maana yao. Hey! Kiingereza ndio kipo huku. Ningekufuata huko ungenikomoa. Oa. Mwanangu pale nimeongea mpaka nimesikia kiu. Una 500 hapo tunywe maji hapo.
I do not know you.
Hebu nisikilize basi.
We just met this morning.
Kwa sababu nakupenda.
I tried to get help.
Kwa hiyo unawapa watu faida hapa mtaani wajue kwamba huyu bwana anatawaliwa na mkeo.
You shut up, please. Hello. Do your things. Thank you.
Ah, ngoja kwanza sikiliza basi kwanza, hebu tuelewane.
I told you, leave me. Leave me alone. Please, do your things.
Hapana.
Mind your business.
Bwana, hakuna kitu kama hicho bwana.
Leave me alone. Please leave.
Haviuzwi hivyo.
Bulasha,
Ah.
Vyakula gani?
Bulasha, Bulasha, habari yako?
Nini? Safi, lakini haya mambo ya kifamilia, huyu ni mke wangu, wewe hayakuhusu.
Unajua mimi iko muda mrefu iko nashikia wewe, mnabuluganya buluganya tu hapa. Sasa ndio maana nikaja kwa pande hii.
Sasa wewe mwenzako yuko napita kwa kulia mbwa, wewe unapita kwa kushoto. Yaani
Thank you. I am trying to go this way and this guy keeps following me. I tell him, go that way, I go my way.
unaona?
Tell him.
Ngoja nikwambie kitu. Huyu kitu ambayo yuko nataka. Yeye yuko nataka kupelekwa kwa shopping.
Sasa mtu shopping si angesema.
Yaani unampeleka sehemu kama Kariakoo, sijui wapi kule.
Hapa tungekuwa gari pa. Unakula kitu cha Mwananyamala yuo mpaka kule.
You two people know each other.
Tungefika.
Then nicely, you can go to shopping together. I do not wish to do a shopping right now. What I wished for didn't happen. So I am very tired. I would love to go to get my rest and sleep to the hotel where I reached.
Mbona mimi huyu?
Thank you.
Umeona? Mimi na huyu tumeelewana. Kwa hiyo wewe hapo hacha kumshungusha shungusha, umupeleke shopping. Anataka akawe mtoto mshuli zaidi hapo unapomuona hapo.
Hiyo sawa la shopping nitampeleka. Hilo mimi sio tatizo. Sikiliza mke wangu, mimi ndo nakupenda. Wewe kuona unataka kunipanda kichwani baridi barafu. Lakini ninachosema mimi, yeye mimi nitafanyia kila kitu.
You seem like a guy who understands, right?
Yes.
Thank you. Tell this man here generously that I am saying thank you for your hospitality. Thank you for trying to show me around, but I am very tired right now.
Hospitali?
Tulia.
I wish to go to sleep back to my hotel. Tell him that.
Kidogo kidogo. Iko mesemaje? Yeye yuko nasema kwamba anataka kwenda stendi. Stendi ambayo yeye inafanana na yeye alivyokuwa mshuli, na sio umupeleka hospitali, anataka kwenda kule kwa shopping.
Hayo yote ndo angesema.
Then tell him this, that I woke up, by the way, I woke up today. I come across this Swahili films, the Bongo movies.
Yes, yes.
I saw this guy. I've been looking at him, Googling him, seeing in variety films. He's been doing it internationally. He's done it in Ghana, in Nigeria, Malawi, Sudan. He's been traveling. So in your country, I can say he's like a king in the Bongo movies. So I wanted him to show me the king of the Bongo movie, and he said he knew the guy. Now he's been taking me here, taking me there.
Yes.
I am so tired.
Yaani kitu ambayo iko mesema huyu.
That
Yeye tayari imeshazunguka kwa pande yote huko na kaona wasanii wote. Kwa hiyo wewe unapomzungusha zungusha hivi mwenzako huyu superstar mwenyewe huyo. Nchi nyingi tu kuna masuperstar Ghana, Malawi, Tanzania, sijui Kenya, Uganda. Kwa hiyo wewe unatakiwa sahihi hapa umupeleke kwa huko. Hataki tena kusumbuliwa.
Wewe huyu hapa mke wangu, nisikize vizuri, sawa?
I am going back to the hotel. I am tired.
Sasa
Wewe kuhusu.
Hello?
Niangalie mwanangu eh.
I said shut up.
unajua mimi lazima nifanye msaada, wewe unabuluganya naye hivi.
Msaada wa nini bwana wewe? Wewe hujui vitoto vya yatima, hujui vitoto vya yatima hujui.
Okay. You just do whatever you're doing.
Wewe unataka kutoa msaada, unataka kutoa msaada au kuchukua mke wa mtu?
Haya, sister, ngoja kwanza mimi nikupe msaada hapa.
Unataka kuchukua msaada au mke wa mtu? Mke wa mtu unataka kuchukua msaada wa nini?
Sasa wewe kama mke wako mwenyewe muelewani kwa nyumba huko utapewa msaada.
Listen.
Akiwa na hasira kuna jini analipandisha ndio
Talk to him. Goodbye.
Haya, sister.
tushindwa kuelewana hapo. Wewe unajua jini gani analipandisha hapo? Na nyoka hiyo.
Yes, of course.
Hai.
Hi.
Yeah, hi. Hello, you're twins.
Eti dada, hichi kiatu chako umenunua shilingi ngapi? Kiatu chako ni shilingi ngapi?
Oh, my shoes. Thank you.
Shingapi? Kiatu chako shingapi umenunua?
Okay, you like my shoes? Thank you.
I love kiatu.
Kwani mtu wapi?
Oh, you love heels. They're nice. They're pretty comfortable. They're so good. I love your sandals too. They're cute.
Umenunua wapi? Duka gani?
Shingapi?
Oh, do you want me to sell my shoes to you? No, I'm so sorry. They're just mine.
Kwani mtu wapi huyo?
Wewe soko Mchaga.
Kuna mchake design hii kweli?
Nje kwa Obama. Ona. Wewe si yule bwana wako mbona una nani naye? Kwa Kiingereza si una naye. Kuna usiku mjibu.
Bwana wewe bwanangu yupi? Shilling.
Oh, God. You want me to sell my shoes to you? No, I love them. By the way, your feet look smaller than mine. I'm a size 40. It's very difficult for you to walk on them. And then I'm not interested in the sandal things. I'm so sorry. It's on the boutique.
Kwani wewe unaona mtu wako yule, mpigie simu, mwambie tumekutana na mtu hapa, si ni Nigeria au si hapa, mwambie hivi kiatu chake nakipenda ni shilingi ngapi, mpigie simu huyo mtu.
You can, I don't know, you can find some on that will fit you, your own sizes.
Ili hichi kiatu ni shilingi ngapi? Unajua nimekipenda sikukuu hii.
Sasa mimi na simu ya WhatsApp kadhaa nampigia simu namtumia.
Ah, ngoja nimpigie yule nani.
Sasa mpaka saa ngapi? Kizuri kiatu.
Kizuri sana.
Oh, umependeza.
Sorry?
Umependeza.
So sorry.
Halo.
Umetoka chicha.
Mambo. Ah, nasema hivi eti kuna mdada mmoja hivi kavaa kiatu kwa Kiingereza, kiatu kwa Kiingereza ni shilingi ngapi kwa Kiingereza nitajie?
Can you speak some English?
Mimi no English, no English.
Kwa Kiingereza.
Oh, but you're very beautiful.
Unepe magumashi huyu, unepe sijaja soma ndo wale wale.
You're very beautiful.
Hiki ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
What's the other one?
Wewe umeandika Kiswahili sasa.
Shilingi.
Andika kwa Kiingereza. Kwa nini unaona wewe hujui ama?
Mimi sijui mwenzangu.
Mmekimbia shule na udogo mtwendi. Mnaringa ringa. Hapo nacho kutukuka usunge mtu umefundisha nini? Unaona vile nyo.
Mtoto vibaya.
Aringa.
Wewe mashindano naye kung'ang'ana naye mtu mwenyewe. Ah,
What about shoes? Kitty, what? Oh, God. Look, look at those two twins, those two girls. They came from this world and then it looks like they were interested with my...
Tumetokea huku unaonyesha nje. Tulikotokea.
Kitty, listen to me. Those two girls were interested with my shoes, and then one of them wanted to buy my shoes.
Ai. Ai. Wewe uo ushuzi kajamba nani hapa? Uo ushuzi kajamba nani?
Crazy. How would you buy somebody's shoes from their feet and then give them sandals?
Uo ushuzi kajamba nani?
I don't get it. Kitty, I told you I want water. Why you bring me a half soda?
Nimekosa maji, nimekuletea soda.
You took this. Keep it. No, keep it.
Nyo mwenyewe.
This, you sip this.
Kwenda zako bwana wewe kila kitu.
Oh, Kitty, take your water. I mean your soda. I told you I want water, not soda. And then if it was a soda, let it be full and sealed. You took this. Have it. Kitty, thank you. I don't need this.
Ah, sijui sasa sikia kama njia huku ndo tulikotokea.
Kitty, take your soda.
Tunatakiwa sisi kwenda huku.
Kitty, I wanted water, not soda, and not a half soda.
Huyo bwana nani? Bwana nani?
Water, drinking water, not soda.
Bwana. Kwani si ndio nini mapacha sijui kwenda huku bwana, njia hii hapa.
Okay, Kitty,
Mimi sinywagi hivi, nimekuonjea tu uone kwamba hamna sumu.
this is This is yours. You sipped it. I want something new and sealed. Let's go. But I was telling you about those two twins and you don't understand. Why are you such a slow learner? You've been with me the entire day.
Nitamtukana mtusi huyu.
You don't understand a thing. Gosh, it's like training even a donkey is much faster than this.
Sasa kama treni la Mwakyembe lipo pale Tazara, twende.
I can't believe.
Unajua nini ninachokwambia?
Niambie kitu.
Unajua kila siku bwana wazungu wana akili sana.
Ehe.
Walitufananisha sisi na paka tukakataa. Maana wewe nilivyokuja hapo ukasema wow, yaani wewe kama paka.
Karibu.
Kaa hapo wewe.
Karibu.
Hapa yani wewe hapa. Hai tena. Haya hapa.
Ah, mimi niko ngoja kidogo.
Hapa.
Hello?
Mambo.
Oh, Jambo.
Safi, jambo.
Jambo jambo.
Jambo.
Salama?
Salama.
Salama jabi huyo.
Jabi, Kidi. It's okay, hi. It's okay.
Huyo bibi huyo kadondoka.
Kadondoka. Mimi alivyokuwa anakuja tu nikasema kutoka na mtaa kwetu huko mabonde marefu na viatu vyake lazima adondoke.
Sina maana hii, yani katoka yani Ulaya, yani wewe kwamba katoka Marekani.
Are you serious?
Mimi ndio nilipozaliwa mimi huko. Yaani wewe katoka Ulaya. Unaona unazungumzia hapo serious karibu hapo.
Ndio.
Baada ya kutoka kule, yule bwana hajui Kiswahili.
Ndio.
Hii ni kuhakikishia kwamba ametoka Ulaya huyo. Kuna sehemu pale kunaitwa Michigan.
Oh, you want the States of America? Some cities there.
Unaona bwana. Oklahoma.
Florida,
Miami Beach.
Miami, Los Angeles.
Toba, toba, toba. Oh yeah. Kwenye miti ya langu toba. Coco Beach.
I don't know that, but there's Washington, D.C.
Mwana ongea mambo mengi sana.
Coco Beach kwa hakuna.
Hamna. Okay.
Coco hiyo si nyimbo. Unaona bwana. Sasa unaona bwana issue ikoje?
Eh? Ndio.
Huyo mwanamke bwana ana hela. Mimi nakwambia ukweli alipata kuna kitu kimoja kinaitwa ship.
Ha? Ship.
Kuna jina la kike scholarship.
Oh, kipindi nakijua sana hicho.
Unakijua eh?
Scholarship nakijua hicho kipindi.
Hiyo mimi nakwambia nimemleta hapa.
Ndio mtangazaji lakini bora sio kama yeye. Ndio mtangazaji.
Hamna, yani huyo katoka Ulaya.
Ngoja, ngoja.
Wewe mtu wa mjini.
Ngoja, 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 ngoja.
Nakujua yeye unavyojibu ya hivi.
Ngoja, kuna mtu ananipigia huyu, ngoja. Ngoja. Kaka. Ngoja nina ugeni. Nina ugeni hapa nyumbani, nitakupigia, nina ugeni hapa nyumbani. Unasikia? Aya, hamna no. Rafiki yangu.
Sasa bwana.
I call you now.
Yes, I call him.
Best friend here. Okay, wait you.
Sasa bwana nisikilize ndugu yangu.
Ndiyo kaka.
Huyo Kiswahili kidogo hapa tunaweza tukamteta hapo kamwambia we mbwa hajui.
Kwe?
Wewe senene hajui.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio maana unaona hata faraga yetu tukaenda ambayo tumegeukia tu hivi asione midomo inavyocheza.
Ah, sawa.
Unaona bwana? Sasa kikubwa
Kiti moto.
yaani mpe lolote unalotaka wewe.
Sawa.
Lakini sio yale makubwa makubwa sasa.
Ndiyo. Yeah, amazing. Amazing itakuwa najua.
Achana naye.
Haya.
Issue inachotakiwa hapa ni kumpiga hela. Anafuba baba kipingili midola kipingili kama hichi midola yenyewe. Kama pingili la muhogo.
Ah, niambie.
Kikubwa sasa ongea naye.
Basi.
Muelewane vizuri, hakikisha anatoa hela, mimi nizikute kwako wewe.
Ndio. Ndio.
Yaani mgao mimi nitakuja kuuchukua kwako.
Haina tabu. Ah, sasa hapo haina tabu. Asa usiende mbali.
Mimi nipo.
Si unakaa pale?
Ndio anajua tu vizuri tu.
Kaa. Ah, mimi kwenda kusuruga wewe siruga sasa.
Sasa wewe huyu bora tumweke katikati.
Haina tabu.
Zea zea nao.
Oh, okay.
Zekubana bana. Yeah. Baby, we back.
Oh, you're back.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Najua bibi, najua.
So I wanted to know your name. What is your name?
MJ kwanza kitu. Kidi.
Sasa vipi tena mbona tunaonekana?
Ngoja nikwambie kitu moja. Huyu sio kama mimi simfahamu, sema anaongea Kiingereza cha ndani. Afu cha shamba.
Ah. Ya, hayo ni kuelewa. Yaani kwa mfano kama hapa Tanzania, watu wengi tunaongea Kiswahili hapa mjini kwa sababu ya mchanganyiko.
Umeelewa eh? Ehe.
Lakini kwa mfano ukienda Mbeya sasa huko, anaongea Kiingereza kile cha Kihehe au Tukuyu.
Ehe. Ndio.
Ile tate, uganira watoto, hapa jambo kwa mwana.
Ndio.
Ndio hawa.
Ipo mkafu. Lakini kila ninavyozidi kukaa naye nishaanza kumsoma.
Hello baby, I'm coming, I'm coming.
Come over. Nishaanza kumsoma ila tutampiga hela.
Mimi nakaa hapa.
Let's go.
Sasa tusinyanyuane nyanyuane namna hii.
I will usikonde, usikonde, let's go. Okay, listen me, it's Magic House. Magic House.
Magic House? Oh, whoa, whoa, whoa.
Yeah.
Is this your house?
Yeah. Yeah, Magic House, Paisy, Kanumbas, Penny Blanco.
Magic Magic House. Wait a minute. Wait a minute. Hold up. Magic House. So you have magic in this house. We have to go. This is not a safe place. You say there's magic in this house?
Yeah, Kanumba.
Black magic?
Yeah.
Radio, Magic Radio.
Voodoo stuff? Hell no, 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 no.
Wewe umeongea neno gani hapo wewe?
Voodoo and black magic is not my thing.
Ni
Staff wa wengi kwenye mabanda.
Listen, listen.
Mama,
hivyo umesikia alichoongea mwanamke huyu?
Magic, magic and voodoos, no.
Voodoo, voodoo, voodoo.
This is not a safe place.
Vudu kisambaa, vudu kisambaa katukana.
Wewe.
Vudu lako mwenye mamangu chikidewa. Vudu kisambaa katukana.
No, we have to go there is voodoo and black magic in the
Kidi. Kidi
Voodoo.
house.
vudu, vudu nalijua vudu.
Yes, magic, let's go.
Wewe. Ndio wewe.
Vudu lako.
Voodoo.
Katukana kitambaa vudu.
Kubwa.
Mwambie msambaa vudu lako.
Wewe, swala la voodoo hapo.
Kila mtu kaelewa.
Kata mwenyewe.
Mama kila mtu kaelewa na hapo nimegundua kwamba huyu ni Msambaa sio mzungu. Msambaa. Vudu lako. Msambaa.
Mvuduje?
Onti yako. Oh, nagona.
Wewe
Oshi nani nani namna yote.
shemeji yako lakini usimtukane. Baba, jasho naona limekutoka.
Kweli. Tafutia.
Unajua msubiri, mimi nakujuaga wewe ndugu yangu, wewe ni fundi kama Mheshimiwa Temba.
Kweli.
Naona leo kidogo hali imelala.
Ah, mimi sikuwa na mood leo.
Yaani leo kama haja moto beni kuku wa kizungu mchinjaji alikuwa na tabu, niliona tabasamu lilikuwa zito afu limenyoa.
Sana, sana.
Sasa mimi nilikuwepo bwana.
Ah, kama kibarafu kuna nani, kuna maji unaona?
Kwa hata kwenye hela yako ya udalali sasa. Maana siwezi kuileta tena.
Hata mimi sitaki.
Maana isio umefeli umeposta.
Sosi, sosi, hata mimi sitaki.
Kama ulikuwa kwenye foleni ni 6 lane.
Asante.
Ubarikiwe na Bwana.
Asante.
Mimi nilikuwepo ndugu yangu bwana. Haya, usione nimenyoa ndevu hivi. Najua hali yangu ilivyo.
Na kweli Kidi.
Ule ni mzigo.
Kidi, mama yangu anakuambia unajifanyaga wewe mamba, unajua kuongea ongea ovyo.
Ila
Ndio unanitia balaa mimi nyumbani.
mimi namfahamu sana. Okay, next time.
Okay.
Okay.
Let's go. Hi. Hi.
Okay, food, bye.
Vudu mwenyewe.
I want to know between that road and this road, which one goes to the main road?
Toba.
Please, sir, please, please. That house, you see that house there? You see that house? That's a very bad house. There is a guy there, a man practicing bad magic, voodoo stuff, and then witchcraft.
Yes, yes. Voodoo.
Not a good guy, not a good person. And he came with my friend. I've left him there, so it's not fine for me. I really want to go out. So between this road and this road, which one goes to the main road? Please, I need.
Sasa unaongea sasa, subiri kwanza, sio dada, niseme ngombe kitu. Unajua huku tunakaa sisi Waswahili, umeelewa eh? Alafu pia stand iko huku, stand iko huku, haipo huku eh.
So it's this road. So I can get bajajis
Stand iko huku.
Yes, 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 yes.
and boda bodas and everything here.
Yes.
Bajaji ziko huku.
Oh, so this road. Oh, thank you.
Bajaji, bajaji, ndio.
Thank you so much. Thank you.
Bajaji, bajaji.
Thank you, sir.
Sasa sikiza, sikiza.
Hey, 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 hey. Wewe.
Alafu siku nyingine mwanangu ukisimama na wake za watu kama hivyo utakuja kupigika. Mimi nakwambia ukweli ujue.
Wewe unanijua mimi wewe?
Mimi sikujua wewe namfahamu na namjua ni mke wangu.
Wewe unamfahamu nani huyu?
Yule ni mke wangu.
Huyu demu wangu mimi.
Wewe njoo hapa, come here.
His friend is a witch.
Eh. Which yes.
Wewe.
His friend.
Wewe.
Listen, there is a say they say that if you work with a thief, you're going to be a thief friend.
Kama mkeo jina lake nani? Jina lake tu.
Sasa jina la mke wangu linakuhusu nini?
Sasa mimi kwa tafuta mke wangu ndo namuita jina. Lucky.
Luki?
Yes.
Lucky.
Luki sio huyu.
Yes.
Lucky.
Yes.
Let's go.
Yeah, let's go. But no more bad houses. No more bad friends.
Nipishe wewe. Nini?
Ngoja wewe rasta vipi wewe?
Sisi marasta tunafuga hizi tupate wanawake wa kizungu.
Eh.
Sio umesikia?
Let's go.
Sasa mzungu huyo.
Let's go.
Upo nyonyo.
Eh.
Hey, Kitty.
Upo nyonyo.
Wewe usivamie mademu wa watu wewe.
Yes.
Baby, baby sweetie, sweetie.
No, listen.
Baby, we baby,
Baby njoo, sweetie, sweetie njoo.
No more bad friends.
nyimbo hizo. Hizo ni nyimbo tu za kina Chege.
Kitty, let's go.
Ah, wewe rasta una matatizo wewe. Wewe rasta, wewe una matatizo wewe.
Nani? Sasa mimi nakwambia wewe, mimi matatizo sina. Sisi tunafuga hizi nywele hizi tupate wanawake wa kizungu ndio kama hao.
Ah, hawa una matatizo wewe baba wewe. Yaani si angalushiwane, unu demu wane yani huyo.
Hold this for me. Hold this.
Huna lolote wewe. Sasa kwa taarifa wewe hapo umechezea.
Ehe. Eh.
Upo nyonyo.
Nimechezea nini?
Huyu mke wa mtu.
Muone na malasta yake hayo. Ama usauga nyimbo awe.
Bwege wewe.
He?
Naomba usiniambie vudu. Hapa ninakupiga.
No more black magic. No more black magic. No more.
Mimi ya Kanumba ndo kacheza, mimi ameshakufa.
Yeah, your friend. Your friend, you have a very bad friend. Now listen to me, Kitty.
Yes voodoo.
Give me back hat.
Yes voodoo.
Now listen.
Yeah.
If you want to go around with me, no more bad people.
Chosha wewe.
Promise me? Promise.
Kidole cha mwisho nyimbo ya Roma hiyo. Let's go.
Pinky swear, no more bad people. No more friends who are voodoo masters and witchcraft. No more witches.
Voodoo ni yule kule, sio mimi.
No more, yeah, you see, bad house, very bad neighborhood.
Voodoo.
No more.
Ah.
Now let's go.
Ndio twende sasa bana.
Yeah, no more bad people.
Bana wewe no more huku. Ah.
Kitty, I said no more.
Ah. Ha! Bana vipi?
Kidi.
Niambie.
Poa safi mzima.
Ah, mimi mzima ndugu yangu.
Upo?
Ah, nipo mwanangu.
Mbona unaonekana rafiki yangu maskani?
Ah, naonekana vipi?
Siku hizi maskani Kidi yote imekuwa ndogo kwa sababu yako Kidi.
Ni kweli ndugu yangu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unakumbuka ile nyimbo ile ya AY na yule bwana nini Diamond yule inaitwa Zigo Remix.
Eh. Ndio. Ndio.
Sasa ndugu yangu ile mbele yangu hapo ndo zigo lenyewe linanikondesha, lo zigo linanipeleka puta.
Sasa ndugu yangu mzigo kama nakupeka puta. Si unipe mimi ndugu yako?
Wewe huyu ni mke wangu mtarajiwa.
Ndio.
Hakuna original ya mke ya photocopy ujue. Kwa naomba tu, kwa hilo tuachane hiyo. Do do do.
Ndio jina langu, jina langu Kidi.
Do do do. Kwa ule mchezo wenu Jumatatu kwa Kiingereza mjaacha tu.
Mchezo upi tena?
Yaani wewe hesabu tu Jumatatu kwa Kiingereza inaitwaje? Iachane nayo. Sasa wewe, yaani mimi mke wangu tena nikupe wewe. Kwa tena danadana tena.
Sasa kwa nini anakusumbua kama mkeo?
Ndio unatakiwa ujue hilo sasa.
Eh?
Unatakiwa ujue hilo. Ungeuliza hivyo.
Eh, ndio nimekuuliza. Kwa nini anakusumbua?
Huyu ni shemeji yako, ni mke wangu mtarajiwa. Mimi nampenda, lakini mwanzo shida yangu ilikuwa nimuibie, nimpige hela.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku sasa nazidi kumpenda. Na ananisumbua.
Kitty, I'm tired.
Bana tight tumeshavaa hiyo hapo.
Who is this? Who is this?
Anaongea nini?
Wait a moment.
He's your friend. You said hi. Can you say bye so we can go?
Tufanye mpango mmoja Kidi. Sasa kwa nini umekuwa mpaka nywele umezinyoa hizi ndevu?
Si unajua si maskani yetu kule ndevu nyingi nini kama Maosama, lakini nimepunguza kwa sababu ya mwanamke ananipeleka puta, yaani kama gari jefongo.
Umezipunguza maskini ya Mungu. Eh. Anakupenda Kidi mpaka kwambia kunyoa ndevu.
Kitty, Kitty, it's enough. You're wasting time. You said hellos already.
Nini?
Can we go?
Nini?
Kitty, please let's go.
Yaani sijaelewa.
Sir, okay, by the way, who is this?
Eh.
Who is this?
Ah, bana hapo sijaelewa.
Kitty, who is this?
This is my friend. Yani do do do.
Yeah. Yeah.
Okay. If this is your friend, it's fine.
Eh.
But I don't know what tradition is this that you meet people in street corners and then stand there for 30 minutes and start chatting and giving stories.
Eh. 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 Sasa
It's nonsense. It doesn't make sense.
Na alivaa shati hapa, alivaa shati nani hapa?
Let's go.
subiri hapo hapo nikuelekeze. Kwanza
If he's your friend, he'll come. He'll come to your house and he will talk.
Ehe, anachosema hivi, tusipige sana sauti, twende ndani tukapige.
Go to his house.
Mimi namuelewa Kidi. Ndio maana nakwambia nipe mimi.
You are friends, it's fine.
Eh. Eh.
But this, whatever you're doing here, you can go to his house.
Eh. Ndio.
That's why people have houses or joints or groceries or
Ndio, ndio. Eh.
Kwani hey
restaurants
Eh, eh.
hey
that you, when you
Eh.
hey.
meet with your old friend, you can sit
Eh.
Wait, wait,
there and talk.
Eh.
wait.
Listen to me.
Eh.
Kitty time.
Makubwa haya madogo yanataka kama.
Kitty, please.
Kidi hongera sana. Hongera sana. Sasa mpaka huja kutubesha mimi na wewe. Hongera sana.
Okay, say goodbye. Say goodbye.
Mimi namuelewa Kidi. Yaani anachoongea mimi namuelewa.
He said goodbye. Kitty, let's go.
Ananitafsiria sasa.
No, Kitty, let's go. Okay? You'll do this some other time.
Mbona unanipotosha na marafiki zangu wa
Eh.
Kitty.
utotoni?
Kitty, let's go.
Kwani Kidi, subiri. Wewe umemtoa.
Oh, no, you don't understand.
Utanimwagia unga.
Kitty, I am wasting time here already. I am so tired.
Ndio, ndio. Sasa tatizo nini?
Sir, listen to me.
Mimi naongea na swaiba wangu.
You listen.
Wewe umemtoa wapi?
Sir, hey, Listen,
Kwao na Akatoka tumboni kwa mama yake.
Sasa anachoongea huna mwili kule anachoongea huyu.
okay? This is how things are. You want to have stories and I don't know.
Ndio.
You go to someone's house.
Ehe, hapo kwenye story nimekuelewa. Nacho kwa kupiga story na bangu.
Yes, go to his house.
Nimekuelewa kwenye story.
If you want to have stories with him, go to his house.
Hivi unajua toka asubuhi hatujakula, toka asubuhi.
You don't meet people on the corner of streets and have stories for 30 minutes.
Umeshiba. Umeshiba Kidi.
Kitty, let's go.
Ehe.
Wewe bana ni
Anatupa dakika 2 kupiga story na muda mrefu Kidi sijakuona. Asante mama kunipa dakika 2 kuongea
Kitty, let's go.
ile yai litaviza.
story.
Kitty,
Naomba uniachie litaviza, lile litaviza.
Nisikilize. Maana kusema kwamba sijui kaongea nini akafanya fanya hivi hivi ninavyojua hivi mimi sana. Katupa dakika 2 Kidi kuongea mimi naye.
Sio sana hata sio sana drip pia unatundika hapa hapa. Anasema kachoka anataka kwenda kutundikiwa drip.
Kwa hiyo umechoka kupiga story na mimi. Lakini yote tisa Kidi.
I'm leaving you.
Yule
Wewe bwana, living certificate si cheti cha kumaliza shule. I'm coming now. Ah.
Yeah, don't bring me that face. It doesn't work. Listen, we've been going round and round and round like a roller coaster. Just look, okay? This is the guy. This is the guy I'm looking for.
Sasa si ndio huyo Majuto, mzee Majuto huyo.
The king guy. That's the guy I want. You take me this house to this house.
Ah, Kidi aka Kamusoko.
This is the guy I want.
Kamusoko yani kampa tena.
Kampa tena. Tena hatari pale katikati unachafua.
Sana.
Hata viungo wengine wote wanatulia. We kama kiungo ndimu ya Mchina.
Ah, lazima. Sasa mimi katika kuchafua dimba leo nimechafuliwa mimi toka alfajiri.
Sasa tena Kidi unachafuliwaje tena? Wakati mtu ninakuona huko shikopa umetoka, umetokezea.
Yaani bora inakwambia ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli. Yaani mimi nakwambia hivi, maisha yako bora utafute kazi yoyote au uombe takufa kuliko kupata mwanamke kama huyu.
Sasa mwanamke mtu mmemuona kapendeza, anasukuna kama za gorofa hizo ambazo hata akisimama Ubungo mpaka Segera anapaona. We tena na manywele hayo mekundu mekundu ya rangi rangi, we bado tena unasema Kidi bwana, mbona unakuwa hivyo Kamusoko? Mimi ninakukubali.
Umeona, yani kwa maana nikubali hivyo, lakini wewe hujui undani sasa. Yaani picha umeona nje.
Sana matatizo gani?
Sasa wewe ngoja, unataka kumjua vizuri alivyo, uzuri wake na nini.
Nataka nimfahamu mpaka undani wake.
Hey, look my friend, yani wa blood, yani on my heart, wa damu, yani damu blood.
Oh, another friend of yours. You have a lot of friends.
Yani
Sir, hello.
How are you?
wengi wa moyo.
How are you?
Hi, I'm fine.
Sijawahi kukamatwa mpaka nikapigwa faini. Hajawahi.
Sasa mwenzako si anaongea hivi na wewe ongea naye hivyo hivyo.
Anaongea.
Kizungu nayo kizungu. Sasa wewe tena
Anaongea Kizungu. Sasa wewe hujui kama mimi sasa mimi bumbui, kwani nilikuwa kweli bumbui?
Kiingereza.
Kwani wewe unadhani kule nilikuwa naleta mchezo?
Hey.
Kwani nasoma.
Ah, mimi najua wewe ulikuwa unasoma.
Nimesoma. Kuna mtihani wa mwaka 93 nakumbuka niko darasa 4. Fanya pepa lile, mimi ripoti ilipokuja kwa wazazi, ukigeuza hivi mimi watatu. Kwa Kiingereza mimi si unanijua.
Si huyo hapa.
Wewe piga Kiingereza. Niliongea Kiingereza siku moja chuo kikuu pale Mlimani City. Wenyewe walisema pale.
Ah, basi huyo hapa, huyo anajua English.
Oh, he can speak English?
Ah, sasa ndio huko sielewi English na huyu.
That's right. Sir, please.
English naye.
Look at this guy here.
Mimi siwezi kukaa humu. Sasa nitaingilia wapi nikae humu?
I mean, sorry, do you know this guy? Look at this old man. Do you know him? Can you please take us to his house?
Sasa wewe rafiki yangu, wewe watu wanasema akili nywele, kila mtu ana zake. Wewe una rasta lakini unakuwa kama akili una. Bwana kuuliza kitu chepesi, anauliza huyo King kwa King Majuto.
Ndio huyo Kingi sasa tunayemuulizia sisi Kingi. Sasa mimi kwake sipajui yule mzee, mimi rafiki yangu. Swaiba yangu wa karibu, lakini mimi kwake sijai kwenda. Sasa unajua watu maarufu hawatembei tembei ovyo.
Sasa huyu mzee huyo, sasa huyu mzee si anakaa tu hapa karibuni bwana wewe bwana.
Sodaka sasa. Muelekeze huyu. Huyu hapa kwa Kingi. Huyu anapamanya yani anapajua.
He knows the place?
Huyo anaigiza huyo movie.
He's a movie actor, a very big comedian. Now, if you do know him, then maybe you know his house. Can you direct us, please?
Sasa tena anasema Kingi ni msanii.
Give us the directions to his house.
Ananiulizia director. Mimi director ninayemfahamu ni Kitimbu. Ankaa Mwaema Garden ndo ninayemfahamu mimi. Kama nimpeleke kwa Kitimbu
Kuna uwezekano basi wao wanataka kufanya movie. Sasa ndio utuelekeze.
itakuwa movie.
Yaani wewe muelekeze kwa Kiingereza.
Itakuwa movie tu. Kitimbu.
Give us the directions to his house.
Ya, ongea naye huyu, yaani wewe unatakiwa ongea na huyu sasa. Yaani mimi nakuelewa kwa sababu wewe mzalamu mwenzangu, beach boy.
Anasema huyu ameongea na Majuto.
Sir, please.
Ah, sasa ndio muelekeze.
Vizuri.
Wewe usiniangalie mimi, achana mimi.
You said you know the guy. Can we get to him? How do you get to him? Do you know the way? Give us directions, please, if you don't mind.
Sasa acha usiniangalie mimi kama unatafuta future.
Sasa get away sasa mi get away la wapi?
Give us the directions to reach to his place.
Ongea naye kwa Kizungu bana, mama nakwambia.
Sasa mtu kama huyu akitaka kuongea hivyo Kwa sababu hatukani, wewe unasema yes.
Sir, you said you do understand English. Can you please explain back in English?
Yes. Yes. Yes.
Sure, then direct us to his place.
Yes.
Kitty, I don't understand.
Yes. Yes. Yes tu hapa. Hapa ni kitu mwendo wa yes tu.
Sir.
Ah, sasa
Tuelekeze.
Sir.
mwekeze kwa Majuto. Ah, sasa kwa Majuto kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza sasa, kwa Kiingereza.
I'm go tu njia hii tu live. Live si moja kwa moja. Sasa hata kwenye TV uone mpira unaonyeshwa mwanzo mpaka mwisho wanaandika live.
Live. Kwenye taarifa habari live.
Eh, umeona. I'm go to live to right cutting, air cutting right kulia. I'm kulia full back is kulia kulia. I'm hapo mbele hapo.
Juma Abduli fullback.
I'm the Shekimweli house.
Mwelekeze wewe huko namwangalia, nimsisitizie kwamba unaelewa.
Kichochoro kwa Kiingereza sio wanahitaji.
Wewe endelea tu. Yaani hata banisha hivi kwa mikono.
Am kijichochoro kinjia njia tu kidogo dogo tu cha nyumba na nyumba sio rasmi. Kwa nyuma hapo. Kwa hapa sasa si ndio kuna nyumba akina Shekimweli, mzee Shekimweli pale.
Sasa ndo namuelekeza huyu. Mimi kwa mimi ungeniambia tu Kiswahili naelewa.
Am Shekimweli, sikia. Am Shekimweli house. Kwa am Shekimweli house.
Kitty, I can't understand. Oh, listen, sir.
Am Isabatis 1 2 3 4 house. Afu tu nani pale kwa hapa.
Sir, would you tell that to him?
Sasa nielekeze mimi.
Then he'll tell it to me.
Nielekeze mimi.
Unaenda mpaka pale unakata mtaa huu moja kwa moja, unakata kulia. Hapa si ndio kuna nyumba ya mzee Shekimweli? Unakwenda pale unakata kwa kina Shekasi. Umeona hapo pale kwa kina Shehoza. Umeona Shemtoi. Sasa nyumba ya kina Shemtoi ya nyuma yake.
Ah. Hapo sasa mimi nimemuelewa huyu hapa, nimemuelewa mimi hapa. Sisi wenyewe tunaelewana kilugha chetu. Na wewe unajifanya unaongea Kiingereza, lakini katika dunia inapoisha ile siku ya kiyama wote tunakuwa lugha hii, si mtoto si mkubwa. Jirekebishe wewe, muda mrefu unakujaga hapa Tanzania. Wewe unajua tu mambo, habari, sijui nini. Kwa mzee Majuto tunaenda mimi na wewe huku tunagozea. Tukienda zea zea zea.
Oh, we take this road.
Alafu ndio zea sasa. Si ndio kushoto eh?
Okay.
Kushoto kulia.
Afu dadangu, hicho Kikristo unachoongea kwa hii Tanzania utapata tabu. Hata sehemu ya kujisaidia haja kubwa utakosa.
Sir, I don't understand you.
Mimi nakwambia.
I am so sorry.
Yaani sehemu ya hivi, sehemu ya hivi ile mbie huwezi kupata.
Kitty, if you know
Amsikia dadangu.
the way, then let's go.
Amchuchumaza, ama uchafu pyu utakosa.
What is he doing?
Anasema hivi, toilet ile pia huwezi kupata.
Oh, toilet. There is no toilet here.
Oh, shauri yako sasa.
Arishazing. Tumbo
Kwambie hivi driving
arishazing.
Is he all right?
tractor.
Does he have a bad stomach?
Tractor. Tractor. Tractor ile. Unajua tractor? Ya kulima ile.
Okay, I'm trying to understand, but it doesn't bring sense.
Tractor bwana, huku nyuma lina tairi kubwa, hii kuna mbele kuna vitairi vidogo.
Sasa hapo sasa mimi sikiliza Kidi.
Na ukikaa pale dereva.
Kidi, Kidi, hebu nisikilize mimi.
Kitty, you make no sense.
Huyu dada anatuchanganya. Mimi nimemwekeza kwa Majuto ambia stand. Sasa huku kuna stand huku. Stand si huku mko shuka kuna gari huku.
You don't make sense.
Au mmeshukia wapi?
You don't make sense.
Mimi nimegundua Watanzania wengi tuna ubaguzi.
I don't understand.
Si hatutaki kujifunza lugha ya biashara.
Basi sasa sikiliza Kidi.
Kila rafiki yangu hivyo hivyo anamwambia stand stand. Hiyo stand mimi naambia sio.
Sasa Kidi, mkufundishe jambo.
Afu Majuto si msanii yule mzee yule, si mwigizaji mkubwa.
Ni msanii tena katika jumba la sanaa.
Kwa sababu anashoot yule kwake lazima kutakuwa na kamera na kamera kutakuwa kuna stand. Kuna uwezekano labda anataka stand za kushutia.
Sasa msipofika kwa Kingi labda mmetaka tena kwa Kete. Lakini kwa Kingi mtakuwa mmefika hapa.
Sawa, sasa umeelewa eh? Go.
Na mimi kwa sababu nilikuwa ninaelekea huku, lakini huu mzigo unaotaka kunitwisha utanipigia simu kama mshafika, mimi ndo nipite tena niende huku.
Kitty, you know the way. Lead.
Ni huu ni mtihani.
We shall go.
Hebu mbuyu kwenyewe huko mmedhani mmesoma.
Uko wapi wewe?
Mimi nipo hapa hapa. Mimi ndo ni mguli kwa nakuja kwako.
No. Ala.
Na huyu bibia huyu ni mgeni wako huyu.
Eh. Huyu mgeni wangu mimi?
Huyu anamtaka Kingi sijui wa Bongo Movie.
So far, you're a perfect comedian for me. I'm a huge fan, and it's a pleasure to meet you.
Thank you very much. Atoka wapi huyu?
Sasa anakotoka kidogo. Mimi kidogo tunavurugana mimi na huyu bibia. Endelea.
Namuelewa ndo taratibu.
Endeleeni.
I'm a comedian. I think you love my comedy. Huh?
Yes, I love your work. You see, you're everywhere on YouTube, Google, when you just write out, because in my school way back, we're told that all black Americans are Africans. We base on. So it's good to pick a country and then try to explore different cultures and then learn things. So when we get a free time, We travel and see places and explore things. So it's my second time in Tanzania, but this time I said I'll go maybe to the museums.
Yeah. Yeah.
I went to Makumbusho, saw little things, I saw a lot of things.
Makumbusho, kijiji cha makumbusho
I went to Zanzibar, those big turtles, the ones that age like 100 years.
Zanzibar.
Then I said, let me find some fun, because the music, it's fine, but it's growing. So I wanted to go to the acting part. Then my Google tells me, you come to Tanzania, you gotta meet King. So I was like, I want to see this King guy, and here you are here.
Thank you very much. I like that.
Perfect.
Thank you very much.
Great work.
So, what can I help you?
So you see, I'm a student still, but in the free time, when I do
Wewe umri bado student wewe? Ah, umesahau
Kiingereza.
colleges,
umemponyoka eh?
Kizungu.
I do colleges. So in,
Ndio.
Mimi nafikiri mmeelewana Naomba mkono.
Sasa tunaelewana, anakuja hivyo, anakuja.
Sasa huu mkono sio kama nimekupa mimi unishike kwa
Mimi
oh, shaking, we've done that before.
nakupa huyu. Huyu ni mzigo wako kwamba uende nao sababu nimemleta kwako.
ndio nakulala ngala nayo huko.
Wewe huyu ni shemeji yako, mbona unashindwa kuelewa?
Mke wangu mara tata.
Huyu ni shemeji yako.
Ah.
Yaani mimi kwamba sio kama simuelewi.
Ingekuwa bonge la ngekewa.
Wewe yani muongozane ile nini waki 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 na huyu.
Oh yeah, I would love to meet his family, take little pictures, and then see his life.
Bana wewe bwana msinichanganye bana, wewe nenda naye. Hivyo hivyo. Mtoa vipi?
Okay, madam, let's go. Come on.
Kwa hiyo mwende tu.
Okay.
Haya, utamkuta huko.
Mimi nitakupigia mzee.
Okay, haya.
Baba naomba msivuke mipaka.
Unakula miogo, miogo unakula. Eh?
Msivuke mipaka.
Kanakula gula mogo.
Inategemea.
Baada hadi bado.
Inategemea sasa.
Maana kule kule tunapika miogo na
Yaani wewe muulize kwa unakula chips kuku au chips mayai, si ya unaweka vyote kama ngaka kuona.
hiyo bwana hamna kababu atakula papa hapa. Mama yangu wewe.
Yaani mweke kama ngaka kuona.
Kitty.
Ndani ndio tutapendezana.
Naomba mpendezane wapi babu? Usivuke mipaka. Mniglo wewe, mniglo.
So this is your house.
Hapa, this is my house.
Ooh, you've done nicely for yourself.
You like, thank you very much.
Congratulations. For an artist like you, having such a house, it's fine.
Hii yangu mwenyewe hii.
Somewhere to grow old with, children.
I beg your pardon?
Oh, by the way, do you have any wife or children?
Me?
Yeah.
Oh yes, I have.
Children, how many?
I don't have children.
Oh, why?
Only a wife.
Come.
Maybe because I'm old.
Okay, but that's the entire plan. When you're old and then you're this famous, you've achieved a lot, and you have children and grandchildren probably.
Alafu unanichagua wewe, yani kama ningepata watoto wawili, ningezaa na wewe mtoto mmoja wawili, ningeweza Marekani mimi. Mimi ningepoa leo hapa.
Anyway, I don't want to get it too personal with you. Maybe,
I want you to take me to New York.
oh, okay, they would love to have you there. Yes, oh, thank you.
You are so beautiful. Wewe.
Thank you so much.
I love you.
Oh, thank you.
Yes.
Anyway, so
Sasa wewe utakaa siku ngapi nyumbani kwangu? Maana ukanifungulia darasa za Kiingereza tu. Kiingereza ni kitamu lakini kinanipita. Unajua mimi niliugua homa kali. Alafu kile Kiingereza chote kakitapika.
I'm so sorry. At least, okay, I've come a long journey. I've met a lot of people. Then I noticed something. English and Swahili, it's just not English and Swahili. Let's say Shona and then Zulu, let's say Chinese and then Portuguese.
Lakini sio wewe mweusi nini unataka?
My meaning is every language and the other language, that the connection is so hard. But I believe English is the central language. It's a commercial language. And I'm glad for you as a Tanzanian artist, we can relate. The simple one, you can understand me, you can introduce yourself. I've got troubles. On my way here, I go everywhere. I meet someone. I'm like, hey, hi, my name is Ruki. I'm new in this country. I'm really looking for this guy. He's a veterinarian. He's a legend in the Bongo movie industry. He's called King. And they go like King, and then we don't even understand each other. I've had troubles. It was so, so crazy getting to you here. In America, there's Hollywood. Here, what do they call it?
Yeah. Hapo sio chai sijui.
There is Bollywood for India, Hollywood for America, and then the United States what for here.
Tanzwood.
Sasa sijui.
Okay. That's quite, they should honor you.
Jamani.
It's myself, I'm honored to meet a man like you, the king of the comedy, living a life.
Ushaona ushaanza kunipenda, nishaona ushaanza kunipenda wewe.
I'm going to talk about you a lot when I get back.
Si mwache mke wangu akiamuru na mimi. Tuongeze azungumza Kiingereza kama vile katufunguo.
So where's your wife? Oh.
Toa barua yangu.
Yes.
Ndio lakini
Maana sielewi yes no yes no, mnanichanganya. Hebu sogea kwanza huko. Kumbe unataka kuopoa eh?
Mke wangu umeitwa.
Aya, niache.
Mshaharibu mpango wetu. Mimi
Niache. Watoto wa kizungu nimekubebea toto la Kiswahili usilosikia. Pia unataka kuniacha? Niache.
naomba tuchukue, tuna mpango tuchukue New York huo Marekani tukalibata mke wangu.
Uchukue New York ya nini? Subutu, una kazi no yes no yes, mnanichanganya, mnatongozana nyinyi hapa eh?
Sir, excuse me, who is this?
My wife, my wife.
Oh.
This is my wife, my wife.
Okay, I don't get it the wrong way, but she looks pretty young for your wife.
Unamruhusu vipi aongee lugha zake hapa mimi sizielewi?
She's too young to be your wife.
Na sasa utaharibu wewe. Utakimbiwa bure kwani yangu somona watapao.
We mzee wewe, umemleta kufanya nini hapa nyumbani?
I know, I know, no. I'm so sorry.
Mke wangu utaharibu.
Don't get this to the other.
Umemleta kufanya nini hapa nyumbani? Na wewe nyamaza, umemleta kufanya nini hapa nyumbani?
Utaharibu. Tunafanya mpango maendeleo utaharibu.
Unaongea tu geti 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 nje, sio hapa.
I don't want to get too personal, but isn't she too young to be your wife?
Nyamaza bana, nyamaza, nyamaza. Nyamaza, sikielewi kilugha chako. We bwana, umemtoa wapi huyu?
Njiani kukaletwa akili.
Umemtoa wapi? Acha kunichanganya, umeshanistopishia mambo yangu kibao, unamweka weka mwanamke wako hapa yang yang, maana yake nini?
Ah. Wewe usikii Kiingereza, tatizo darasa la 7 usikii Kiingereza. Huyu alikuwa tuletea manini ya si maendeleo tupeleke.
Darasa la saba wewe ndio umeniachisha shule? Wewe ndio umenidanganya na hela zako za minazi? Umenioa nimekaa na bado nimekubebea mimba yako, nataka watoto wa kizungu. Unataka kuniacha upate mwanamke wa kizungu. Babu vipi babu? Unalijua timbuli langu ulijui?
Wewe mwenyewe najua mke wangu.
Timbuli langu unalijua ulijui?
Oh, I am so
Asa toa mwanamke
Usianze fujo.
sorry. Sir, I am so sorry.
wako hapa.
I hope I'm not causing all this.
Nyamaza bwana, siongei na wewe. Toa mwanamke wako hapa.
Oh, she is so rude.
Hebu mwambie sasa nitamwambia mimi sijui kumfunza mfunzaji.
Umemletaje vipi? Umemleta vipi huko ndani?
Ndio naye kusudi atuambie habari za New York nini.
Aha, ulivyokuja naye ndio utakavyotoka naye. Toka na mwanamke wako.
Wewe utake kwa Obama.
Sina shida. Toa mwanamke wako hapa.
Jamani.
We mzee wewe.
Mwanamke kama kusoma bwana tunakwenda kwa Obama mke wangu.
Eh? Umesahau kama shule umeniachisha wewe? Toa mwanamke wako ndani. We mzee wewe. Au nataka nilianzishe saizi?
Eh? Ah ah.
Nilianzisha na kuuliza.
Tukazungumza basi sio tatizo nini? Wewe ni mgeni. Nimemchukua na alikuwa anatafuta mastaa. Kaja hapo kwa sababu star wa zamani kuigiza ndo kaja hapo kuja kuzungumzia habari za Marekani, wasanii wakoje na nini na nini. Hata pia alikuwa anauliza mastaa wa Bongo hapa.
Kwa hiyo na mimi hapa ndo nishasema simtaki.
Sir,
Na wewe dada sikiliza, nikwambie ondoka nenda zako. Go nje mlango kabla sijakutolea kwenye window hapa.
I am so sorry if I'm causing you troubles. I am so, so sorry.
I'm so sorry ndio nini?
That is not my intention, ma'am. I'm so sorry.
Toa mtu wako. Huyu mzungu gani ajui go?
Eh?
Huyu mzungu gani ajui go?
I am just a guest here, ma'am. I'm just a guest.
Asivyo tena mtoto ukimwambia go anaelewa na go.
Asema yeye
Huyu mzungu gani? Mama go.
I'm just a guest here.
Mama usinitafute go.
Okay.
Njoo.
Why is she so rude?
kutoka Mungu. Sasa mtu ambao anataka bata jamani.
Hebu twende.
Sasa huyo kama ni aibu jamani jamani.
Aibu ya nini? Kamtoe mtu wako kule. Nitalianzisha timbuli hapa mwenyewe utakoma. Kamtoe mtu wako.
Mtu mwenyewe.
Oh my God.
Aibu mtu wangu.
Sorry, is everything all right there? I didn't mean for all this.
Yeah, wait me, wait me.
Wait you gani?
Oh, okay.
Kamtoe mtu wako hapa.
I'll wait.
Hodi. Ah, hodi. Habari ya saizi?
Hi, sir.
Ujambo?
Jambo.
Chamber.
Habari.
Habari yako? Majuto nimemkuta. Eh? Majuto nimemkuta Majuto, mwenye nyumba hii yupo.
Yes, I don't understand you.
Majuto kaenda stendi. Kapita njia gani? Mbona sijamuona mimi kama kapita stendi? Yuko wapi Majuto? We mama we. Kaenda muda mrefu kwa stendi, mbona sijaona naye? Kapita njia gani?
Sir, I'm so sorry. I'm a guest in this house.
Kaenda guest house.
I don't stay in this house. I just came here to meet the old man.
Yo.
So I'm so sorry I can't help you with anything, but you could sit, join me, and wait for the guy. He was here. We had a conversation. Then his wife came along. And by the way, why is he married to a very young woman?
Sasa mwana
Anyway, when the wife was here, there was a little misunderstanding. Then she dragged him somewhere there.
unaongea sana unanizingua.
So I'm so sorry. You could sit, by the way, you could just sit and wait for him.
Unanizingua. Nasema hivi, huyo guest kaenda saa ngapi guest? Kwa hiyo kamchukua mke wake umeenda stand umeenda guest.
And wait.
Yaani umeacha nyumba yako na kula gesi. Maana hapa hafai paka gesi jamani kwa sababu anakimbia wageni.
Sir, I don't understand.
Stand mimi sijamuona stand mama stand sijamuona.
That's all I had to explain, sir. I am very new here.
Wewe niambie ukweli. Mara sema kaenda stand, sikumuona siku kenda guest. Kwa nini enda guest nyumba yake ipo hapa? Unajua wewe mimi unajua tunamdai unajua. Namdai money.
Money for the old
Money is coming mfuko na mdai Majuto. This is my money for me.
Oh, he has your money?
Money for Majuto for me.
That's fine.
Money for me.
You just wait for him. He's in I don't know, in the rooms, one of the rooms. He'll come back and you get your money.
Me so back. Me mpira kwa goalkeeper. Like the I'm diving goalkeeper. Me so full back.
Money?
Man Majuto.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Vipi? Habari gani?
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Nice dressing.
Eh?
Yule Mr. Nice.
Kwa ndo nice.
Yule Mr. Nice alikuwa anaimba kikulacho ndo anamtaja.
Kwa mimi Majuto kikulacho kala ilango.
Sijui.
Sio si ndio mimi ni nice.
Kwa hiyo ina maana aongee Kiswahili?
Mimi mwenyewe mgeni, sasa simuulize mwenyewe hapo hapo.
Sir, I will tell you exactly what I told him. I'm a guest in this house. And the old man was seated there and
Umesikia kaenda guest house?
Unisubiri sasa.
Sio kama kaenda guest house Majuto na mke wake, kama kutana stendi.
we're having a conversation. Then
Me studying the Form 4 school. This is a structure of the school.
Zenini?
Nazungumza naye Kiingereza bwana.
Ujui, muogo ujui, muogo ujui.
Wewe.
Huyu mwanamke anazingua. Huyu Kiswahili anajua jifanya Kiingereza, huyu Mswahili mbangu bangu tu muongo ajua Kiingereza huyu.
Wewe bwana, huyu unajua anapoongea pengine anaongea mambo ya maana sasa tumsikilize.
Oya demu, usilete michongo ambaye sisi tunajua. Mimi mwenyewe mchongo najua kama muhogo na mimi ndo korongo, niko na Majuto na muhogo mchungu. Hayo unafanya mimi najua kitambo. Ukinipoteza na mimi nitakupotezea. Demu unazingua.
okay, that must be a very long time. And what was the team you played for?
Ufaransa na Ureno French.
Ureno na Ufaransa. French.
No, no.
French and
Portugal. You know Portugal.
No, no. Now that's the part I don't agree.
Nyo mwenyewe bwana, sasa tushaanza matusi.
No, no. You said
No, mwenyewe bana, nyo
Mwenyewe
you played
mwenyewe.
bwana.
football. You said you played football.
Kwa tuliga.
Jamani.
Kwa tuliga.
Your goalkeeper, and he was a forward.
Yeye mwenyewe. Yeah, Nyanda.
Nasema nimavumilie.
But telling me about
Mnaleta zogo hapa nyumbani kwangu. Kuja huyu mgeni hata kama unadai kiasi gani, unaleta shilingi 10,000 basi mponde kwa
Mimi nakudai, unajua mimi nakudai wewe. 10,000 ndogo, nipe langu, nipe sasa.
Alafu Majuto, wewe ututaki si ndugu zako. Umemleta huyu atutukane maana yake nini?
Ndio.
mgeni wangu mnamwambia madeni.
Nige langu.
Sio mgeni wangu mnamnyia mjui Kiingereza mnakuja kumzua.
Kiingereza gani? Sisi tunajua Kiingereza.
Batokeni nje bwana.
Anatukana bwana mwenyewe mimi natoka. Lakini nakwambia hiyo mwambie nyoo
Umemleta huyu.
it doesn't make sense when you tell.
mwenyewe na wewe pia.
Unachukulia poa dogo, usichukulie poa, mimi najua kuopoa. Kama toka kushindwa mimi nitakuchukua.
Oh, wow.
Poa nini? Wao mwenyewe, sije nikasema kana deni bure ya.
Okay. Sorry, you.
Imekuwa zogo moja kwa moja bwana.
I don't know. They say they played for friends. That's a lie.
Na wewe bwana sikiliza. Tugombana mke wangu ndani bwana. Fanya uende zako.
By the way, I am so sorry about what happened here. You should just explain to her.
So sorry, mimi wewe nipigie simu nani? Kidi hapa.
Yaani nimekwambia umtoe, naona bado unaongea naye. Twende.
Mbebi, Kidi.
Umwambie Kidi wa nini? Hebu njoo. Njoo nikwambie.
Okay, this woman is a lot of trouble.
Sasa wewe naona una masikio ya chini.
Ma'am, I am so sorry about your husband if I've caused any trouble.
Nisikilize nikwambie msichana. Wewe nisikilize bwana, trouble zinatoka wapi hapa? Unataka kunichanganya hapa?
I am so sorry about the trouble.
Wewe unaniletea Uswahili wewe? Kama Uswahili mimi Uswahili namba 1, wewe Uswahili unaletea wewe 0.
House.
Umesikia? Mimi Mswahili namba hii 1. Nimekaa kisiwani huko.
My dear, you're too rude.
Kote sijui wapi huko nimepamaliza.
I'm just a guest. I'm a fan of your husband's work.
Maana naona unaletea habari za kunichukulia mwanaume hapa, sikuelewi. Umbo upo nyonyo.
I'm a fan of your husband's work. Just chill.
Wewe nisikilize nikwambie, usinichanganye. Husband road road barabarani uko so hapa, umesikia?
I mean no harm. I mean no harm, ma'am.
Hapa nyumbani kwangu ondoka, acha usanii. Acha kuleta usanii kwenye jumba la sanaa, toka bwana. Wewe vipi? Hivi unatoka huko kote huko unakuja kumfuata huyu mzee? Ana nini? Ondoka hapa, sitaki kukuona. Usiniletee road, sijui vitu gani vitu gani, usinichanganye bwana wewe.
I am so sorry. I am just a guest in your house.
Wewe nisikilize nikwambie, nyanyuka ondoke.
Please, why are you so violent?
Ondoka!
Why are you so okay?
Nimekwambia ondoka. Violet gani?
Please don't yell.
Valentine Day mwezi wa 4 huu. Ondoka hapa.
Don't yell at me. You're too violent and too rude.
Wewe nisikilize nikwambie bwana, hebu ondoka bwana. Unataka kunichanganya hapa.
Can you call your husband for me so that she's getting
Halo.
Fanya mikono fisi kitu gani?
a little bit violent.
Kidi.
Nyanyuka uende kwenu.
She's getting a little bit violent.
Kidi njoo haraka na uwana, Kidi njoo chukua mke wako Kidi.
Whoa, ma'am, so sorry.
Mama yangu.
Please.
Kidi njoo chukua mke wako.
Sir, sir, this is not allowed.
Nyanyuka, nisikize nikwambie.
This is not allowed.
Nenda kwenu.
Director, this is not
Kidi.
Ondoka.
allowed.
Halo Kidi.
Kwani hapa kwenu unang'ang'ania? Umewatoa wapi watu kama hawa? Kwenu?
Mwenyewe huyo hapa. Tafadhali.
Vipi? Babu vipi?
Kidi, just take me away from here.
Na wewe msoko kubwa umekuja, umemtoa wapi mtu wako?
Wewe mama naye taratibu basi.
Kidi, take me away from here.
Umetoa wapi mtu na nywele nikafikiri sijui vitu gani?
Take me away. She's too violent.
Mnigro huyu.
Vipi kwani? Tatizo nini?
Mchukua hospitali.
Kwake hapa.
Sisi mgeni wako huyu.
Hapa kwake.
Wewe ulikuwa unasema huyu mwanamke unamtaka, unampenda, au sio wewe?
Nenda chooni.
Kidi, she's too violent, please.